Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Cesil Mwambe. Ni kwamba nilipokea wito wa kutakiwa kuja ofisi za TAKUKURU makao makuu Dodoma, na nikasema nije nitekeleze. Kama ulivyosikia na mambo mengi ya mahojiano ni masuala ya siri, kwa sababu labda wanataka kutengeneza kesi, mimi sina uhakika, lakini walikuwa wanataka kufahamu kuhusiana na mambo mbalimbali yaliyotokea ndani ya Chadema, hasa zaidi kuhusiana na masuala ya pesa ambazo zilikuwa zinachangwa na wabunge. Na mimi naomba hili niseme wazi, kwa sababu na mimi nilikuwa mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na sasa hivi niko Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wanataka kupotosha hizi taarifa. Kinacholalamikiwa na wabunge wote, na jana na juzi nimeona kuna baadhi ya wabunge wanahojiwa wanasema, kinacholalamikiwa ni namna ya pesa hizo zilivyotumika, sio namna zilivyokusanywa, namna zilivyochangishwa. Hapana. Na hata mimi nimekuja hapa katika maelezo yangu yote nilikuwa nalenga kuelezea namna ambavyo sijaridhishwa na zilivyotumika pesa hizi, sio namna ambavyo nilichanga. Nilichanga hizi pesa kwa mujibu wa katiba, na katiba ilikuwa inataka nifanye hivyo, na katiba yetu ilikuwa wazi kabisa, inasema usipochanga pesa utachukuliwa hatua kali za kinidhamu zinazohusisha ndani ya chama, ikiwa ni pamoja ikiwezekana kukufutia wanachama wako. Lakini katika hali ya kushangaza, sisi tulianza kupata wasiwasi. Kuna wabunge wenzetu hawajawahi kuchanga hata shilingi moja toka tuanze sisi kuchangishwa. Kuna wabunge wengine wamechanga zaidi ya shilingi milioni 60. Kuna wabunge wengine wamechanga shilingi 300,000, wengine shilingi 400,000. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wachukulili zoezi kuwa serious. Mimi ni mmoja wa wabunge ambao nilikuwa very serious kwenye kuchanga michango yangu na kutoa stake zangu. Kwa bahati mbaya sana, tulipopata sasa taarifa kuna wengine hawachangi, wakatukatisha sisi tamaa ambao tulikuwa tunachanga wakati wote. Ndio maana hapa nijaribu kutaja michango tofauti iliyokuwa imetokea. Kwa hiyo sisi tunachokilalamikia ni namna michango tuliyokuwa tunaichanga ilivyotumika. Malengo ya makusanyo ya pesa hizo yalikuwa yanasema zinakwenda kutumika kwa ajili ya shughuli, kugharamia shughuli za uchaguzi mkuu ambao ulikuwa ufanyike mwaka huu. Sasa bahati mbaya, kabla ya kufika kwa uchaguzi mkuu, tukaja kupata taarifa mbalimbali kwamba hizo pesa zimetumika kwenye matumizi mengine tofauti na masuala ya kiuchaguzi. Tukahoji sasa, ruzuku inayotolewa na serikali kwa ajili ya masuala ya ujenzi wa chama na masuala hayo mengine ya programu za chama inafanya kazi gani? Pesa tunazozichanga sisi wabunge pamoja na madiwani, kwa nini zikatumika kwenye shughuli ambazo zingeweza kufanyika kutokana na pesa inayotolewa na serikali? Hapo ndipo tulipoanzisha mgogoro. Na mimi toka mwaka jana mwezi Mei sikuchanga tena. Na utakumbuka nimeondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwaka jana mwezi wa 12. Lakini tunajiuliza sasa hapa, kwa nini sasa sikuchukuliwa hatua toka mwezi Mei mwaka jana mpaka nilipoamua mwenyewe kujiondoa ndani ya chama? Na utagundua kwamba kulikuwa kuna mambo yanafichwa kwa sababu tulikuwa tunataka tufahamu kiuhalisia kabisa matumizi ya hizi pesa tunazozichanga. Kwa hiyo jamii lazima ielewe sasa, tunachohoji sisi sio kwa nini tumechanga, hapana. Tumechanga kwa mujibu wa katiba na hakuna analopinga hili. Lakini tunachokioji sisi, kwa nini pesa zimetumika kuchanga kutumika tofauti na tulivyokuwa tumekubaliana hapo mwanzoni. Na maamuzi ya matumizi haya pesa yalikuwa yafanywe na watu wote, yalikuwa yafanywe kwa kushirikisha vikao. Maamuzi yalikuwa yanafanywa na kikundi fulani kidogo cha wanachama wanaojiona kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni cha kwao sana kuliko watu wengine, na kuyaleta kwenye vikao kwa ajili tu ya kutaka kuhalalisha, kufanya rubber stamping. Hapo ndipo tulipoanza kukataa. Mara nyingi sana, na kila mara tulipokuwa tunahoji jambo hili, majibu yake yalikuwa ni mafupi sana, kwamba bwana, kuna vikao vya kamati ndogo ya kamati kuu vitafanyika na kuleta mchanganuo wa kile tulichokifanya. Na utakumbuka pia hata huko kwenye kanda kwenyewe toka takriban miaka miwili au miaka karibia mitatu, pesa hizo hizo za ruzuku zilikuwa haziendi, ilikuwa napiga tu mishahara kwa ajili ya watumishi na zingine. Sasa leo unapotuambia eti zilikuwa zinafanyika shughuli mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya chama na vitu vingine, sisi tunashindwa kuelewa. Ndio maana sisi tukaamua kusema. Kwa hiyo bado nisisitize tena kwamba kinacholalamikiwa ni namna ya pesa hizi zilivyotumika. Lakini mimi ni mtu tofauti kidogo na watu wengine. Nadhani hata nyinyi wenyewe mnaweza mkashangaa kwa nini nimekaa ndani muda mrefu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kanda, lakini pia nilikuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama hiki. Kwa hiyo ninayafahamu mambo mengi yalikuwa yanafanyika mpaka ndani ya vikao vya kamati kuu. Sasa siwezi kuexpose kwa sababu nimetoka kwenye mahojiano na mahojiano ni siri ya mtu aliyehoji na aliyehojiwa. Kwa hiyo isingependeza niseme yaliyojiri kule ndani, lakini tu nataka niambie umma kwamba mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nina nafasi ya kufahamu mengi zaidi kuliko mwanachama mwingine wa kawaida yoyote, wakiwemo pamoja na baadhi ya wabunge. Kwa hiyo mahojiano yangu mimi yamekuwa ni maalum na ni tofauti na yalio wengi. Kumbuka wakati mimi ninagombea nafasi ya mwenyekiti taifa, niliweka vipaumbele vyangu vinne kimsingi. Cha kwanza kabisa nilisema nitahakikisha tunapata ofisi nzuri na bora ya chama. Nikasema pia nitahakikisha tunafanya mabadiliko ya kimsingi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika secretariat, ili tuweze kuweka secretariat bora itakayotuletea ushindi huko tunakoelekea. Nikasema pia nitahakikisha naweka wazi mapato na matumizi ya chama. Lakini pia nilisema ninataka kuhakikisha tunawalipa makatibu wetu Wa mikoa, wilaya, ikiwezekana na majimbo, posho kidogo ya ufanyaji wao wa kazi, kwa sababu mpaka sasa hivi chama chetu pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pamoja na kupocket zaidi ya shilingi milioni 320 kwa mwaka, zaidi ya kupewa na serikali zaidi ya bilioni 13, lakini bado kuna watu wanatakiwa wajitolee kwenye shughuli za ujenzi wa chama. Kwa hiyo kuna madaraja, kuna watu wanaolipwa kufanya shughuli za chama, lakini kuna watu wanaotakiwa kujitolea kufanya shughuli za chama. Sasa haya mambo mimi hakuniridhisha, na ni kwa muda mrefu tumepigana ndani ya vikao ikashindikana, nikaamua nigombee nafasi ya mwenyekiti taifa, ili ningepata nafasi hiyo ningekwenda kuyatekeleza yanayofanya, kwa sababu nina hakika na ninafahamu kwamba yanatekelezeka, ili watu waweze kufanya kazi vizuri. Sasa ninawashauri wanachadema, huu ni wakati sasa wa kutafakari. Ni wakati wa kutafakari na kufanya maamuzi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na kujinasibu kuhusu masuala ya kidemokrasia, pamoja na kuikosoa serikali katika maeneo mengi, akitaka kujua uwazi wa mambo yanayofanywa na serikali yenyewe kinayaficha mambo yake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwanza wao wajisafishe, watoe kwanza kibanzi kidogo kilichoko ndani ya jicho la Chadema, ndipo watoke nje kwenda kuikosoa serikali waweze kutoa boriti. Kama wao hawawezi kujisafisha wenyewe ndani, sio rahisi sana kwenda kuinyoshea sasa vidole serikali. Tanzania bado inahitaji upinzani, na hili neno mimi nalisema kila siku. Mimi nimefanya kazi ya siasa kwa muda mrefu na ni mwanasiasa ambaye ni mzoefu. Ninachokisema, upinzani uliopo unatakiwa kuwa credible, upinzani usio na mawaa ndio wenye mamlaka ya kuinyoshea serikali isiwe na mawaa. Wewe mwenyewe kama una mawaa huwezi kunyoshea serikali vidole. Kuna mambo mengi yanajiri ambayo sisi wengine tulikuwa tunayaona na tulikuwa turidhiki nayo. Kilichopo sasa hivi Chadema, nyinyi ndugu zangu wengi mnakijua. Kuna madhila amekutana nao mwenyekiti, kwa bahati mbaya kutokana na masuala yake ya kiafya amedondoka, amevunjika. Lakini kuna mengi yanayosemwa na wao hawajawa wazi kabisa kwamba nini hasa kimemsibu. Wengine wanasema ni kwa sababu ya ulevi uliotopea, lakini wengine wanasema alikamatwa na watu, sio akapigwa na vitu kama hivyo. Sasa vyombo vya uchunguzi navyo vinatoa taarifa zake. Haya ndio mambo ambayo yalikuwa makwazo ndani ya chama. Na bahati nzuri Mungu huwa na swala la muda na mnaona sasa kuna vingi vinaendelea kujitokeza, lakini haya sisi tuliyaona, ndio maana tukasema mwenyekiti alikuwa anatakiwa apumzike, apishe wengine wakiongoze chama kwenda kushika dola, apishe wengine wakiongoze chama kwenda kutengeneza upinzani wenye mamlaka ya kuweza kuhoji serikali.
Mheshimiwa, kwa kumalizia, pengine kwa tukio hili la Mbowe kupata madhara haya ambayo umeyazungumzia hapo, unafikiri inakuwa na madhara gani kuelekea uchaguzi unaokuja na hasa katika ukanda mzima wa upinzani?
Ndio. Ndio. Mimi sioni madhara makubwa kwa sababu kwanza mimi sio mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile natamani Chama cha Mapinduzi kishinde. Kwa hiyo kama wao walikuwa wanafikiri Mbowe ndio role model wao na tabia hizi zilizojionyesha hapa karibuni na haya anayoyafanya, hizo sio dalili za ushindi. Hizo ni dalili za kushindwa. Kwa hiyo na mimi nawaombea ashindwe, nawaombea washindwe. Kwa hiyo nisingeweza kusema zaidi, na haya ni masuala yanayohusiana na swala la afya. Kwa hiyo tusiingilie sana kwenye mambo binafsi ya mtu, hasa zaidi kwenye masuala ya kiafya.
Mheshimiwa Rais anavunja bunge kesho.
Ndio.
Nini sauti yako kwa Wanandanda?
Wanandanda niwaambie wajipange kwa uchaguzi mzuri, na mimi nitarudi tena jimbo la Ndanda kwenda kugombea nafasi ya uchaguzi, na niko hapa Dodoma kwa ajili ya kukamilisha shughuli zangu za kibunge. Na kama mtakumbuka, Mheshimiwa Spika aliniita, na wakati ninarudi bungeni, Mheshimiwa Spika alisema nimeitwa bungeni kwa ajili ya kuja kulinda maslahi ya Wanandanda, maslahi ya wapiga kura wa jimbo la Ndanda, na sio maslahi ya chama. Chama kilinidhamini, lakini kutokana na migogoro hii ambayo nimetoka kuongelea hapo nyuma karibuni, kwamba isingewezekana sasa nibakisha miezi 4 ya kufanya shughuli zangu, alafu chama hakitaki nifanye swala la kuwadhamini, kuwasimamia wale wananchi wangu, swala la kupigania maendeleo ya wale wananchi wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika akaona kwamba nastahili, na nadhani unafahamu pia kwamba hata hukumu ya mahakama iliyotoka iliwataka wale watu waondoe hiyo kesi mahakamani, kwa sababu ilikuwa tu ni kesi ya kuleta usumbufu usio wa msingi. Bunge ni muhimili na muhimili wa bunge uliona kwamba kuna haja, na spika ni mtu anayesimamia katiba. Kwa hiyo spika akaona kuna haja ya mimi kwenda kuendelea kuwasimamia wananchi, hata kama chama changu kiliniondolea udhamini au kama mimi mwenyewe nilijiondolea udhamini. Sasa hili ni swala la utashi, kwamba utashi wa spika ulimuongoza na kuona umuhimu wa wananchi wa jimbo la Ndanda. Na mimi naomba watu wa Ndanda, nitarudi tena kwenda kugombea. Inshallah Mungu akijalia tutashinda na tutakwenda pamoja, tutatekeleza yale tuliyoanza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.